Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele ili kupokea habari zetu kila wakati. Kila wakati.
For first time mwanamitindo Flaviana Matata ameopen kuvunjika kwa ndoa yake. Kumbuke tu kwamba tarehe 15 mwezi wa 8 mwaka 2015 ndipo alipoweza kufunga ndoa jijini Dar es Salaam katika kanisa la St. Joseph. Na sherehe yao bwana ilifanyika Serena Hotel na watu wengi sana waliweza kuhudhuria. Na miaka minne baadaye ndipo ndoa yao ikavunjika, ila hakuwahi kuzungumza chochote kuhusiana na kuvunjika kwa ndoa yake. Lakini sasa jana Flaviana Matata alipata nguvu ya kuzungumza kupitia kwenye page yake ya Instagram, ambapo aliposti clip ikionyesha mahojiano ya mwimbaji maarufu wa nchini Uingereza, namzungumzia Adele na Oprah, ambapo na katika mahojiano hayo Adele aliweza kuzungumzia pia kuvunjika kwa ndoa yake. Sasa bwana Flaviana Matata amefunguka pia kuvunjika kwa ndoa yake akiandika maelezo haya hapa kwa lugha ya Kiingereza, lakini mimi bwana nimeamua nikutafsirie kwa lugha ya Kiswahili. Flaviana anakuambia kwamba nimependa sana uwazi wa Adele na Oprah kuhusu maisha yake na talaka. Kabla ya kuwaaibisha watu kuhusiana na talaka, jaribuni kuwa na huruma. Hakuna anayefunga ndoa ili aje kupata talaka. Nikiongea kwa uzoefu wangu mwenyewe, nilipopeana talaka mwaka 2019 na mitandao haikuniacha nipumue, utafikiri niliua mtu. Nipo kwenye sehemu nzuri sana sasa. Nimepona, asante watu wangu wachache kwa kuwepo kwa ajili yangu, kwa kuwa ilikuwa mbaya na kwamba tu baadhi yetu huchagua kuficha maumivu kwenye umma. Mitandao inaweza kuwa katili sana, na hii ndio maana kwa watu inakuwa ngumu kufunguka kuhusu mahangaiko yao, labda kwa wachache ambao ni jasiri. Hatumsaidii yoyote kwa kumwaibisha mtu pindi ndoa inaposhindikana, na hii ndio sababu ya watu wanaishi kwenye ndoa zisizo na furaha, zenye mateso na mbaya. Mahojiano ya Adele amenigusa sana na kunihamasisha na mimi niseme kitu. Tunahitaji kufanya bora zaidi. Mungu ni upendo, jamii yetu inahitaji kufanya kilicho bora na kuacha kuwalaumu wanawake pindi ndoa zao zinaposhindikana. Na kwa nini wanawake ndio walaumiwe? Yes, ameweza kuandika kitu kama hicho Flaviana Matata kupitia peji yake ya Instagram, na pale mwishoni bwana tunaona kabisa ameweza kuweka swali, anakuambia ni kwa nini wanawake ndio walaumiwe. Huo ndio ujumbe wa Flaviana Matata bwana. Na vile vile watu wengi wameweza kucomment katika post yake hiyo hapo ambayo ameweza kuiposti. Na vile vile bwana, naweza nikakwambia na wewe hapo una lipi la kusema juu ya ujumbe huu hapa Flaviana Matata, ambapo kwa mara ya kwanza tumeona Flaviana ameweza kugusia kuhusiana na mambo mazima ya ndoa yake kuvunjika na masuala mazima ya talaka. Japokuwa ameweza kutuambia amepata kuzungumza yote haya, amepewa nguvu na Adele ambapo alipokuwa anafanyiwa mahojiano na Oprah Winfrey. Yes. Una mtazamo gani? Basi usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment vile vile na kubonyeza alama kengele ili kuweza kuwa mwanafamilia wetu. Official Rizma Rizwa Mama, unaweza kunifollow pa Instagram kwa jina la Official Rizma kwa kupata more updates. Mastori na Official Rizma ipo nguvu na shule bora kabisa udereva ya New Vision VTC Driving School, shule ambayo ina wakufunzi mahiri na ina matawi yake mbalimbali kwa hapa jijini Dar es Salaam na wanafundisha kisasa zaidi. Mimi napenda tu kuambia tu kwamba ukitaka ujifunze ujue yani kuendesha gari ile kisasa zaidi, basi njoo New Vision VTC Driving School. Kwa taarifa zaidi hebu atembelee pale katika page yao ya Instagram kwa kuandika New Vision VTC Driving School. Tunapenda kusema ni kwa udereva bora. Tukutane next time.
New Vision VTC Driving School ni shule yenye uzoefu wa kutosha katika kutoa mafunzo ya udereva bora. Tunafundisha udereva kwa kutumia mashine za kisasa ziitwazo Sediro Self Driving Instructor in a Room. Mwanafunzi anajifunza udereva kwetu kama wanavyojifunza katika nchi zilizoendelea kama vile China na Uingereza. Mashine hizi zina faida zifuatazo: kumwezesha mwanafunzi kulifahamu gari kwa muda mfupi sana, kuondoa hali ya uoga kwa mwanafunzi, kumwezesha mwanafunzi kuzijua njia zote za kujihami na ajali, kumfanya mwanafunzi aone kuendesha gari ni kazi rahisi na rafiki. Tunao wakufunzi mahiri na wenye uzoefu mkubwa. Mafunzo yanaanza saa 12:30 asubuhi mpaka saa 11:30 jioni. Mafunzo yanafanyika katika mitaa mbalimbali ya Dar es Salaam. Unaweza kutupigia 0715847004 na 0754847004. Karibu sana New Vision VTC Driving School kwa mafunzo ya udereva bora.